Takriban milioni 4 na kitu. Yaani ametia nia kuchangia 400,000, alafu Allah anamkumbusha pesa zake karibia milioni 4 na kitu alizosahau kwenye daftari miaka mingi, miaka 10. Yaani pengine huu wema asingeufanya, hii ngoma imetoka, pesa singeiona. Lakini Allah akamwambia, kwa sababu una nia njema, umemtafuta Sheikh Ntaraluka, unataka kumchangia madrasa yake, baba nakukumbusha pesa zako milioni 4 na kitu. Mzee wetu huyu Mwenyezi Mungu naye amweke na ampe kila la kheri. Mwisho naomba kusema kweli, haya majengo tuyatunze, tuyatunze. Ramadhani kama sijui tumpe nafasi hata asalimie kidogo hapa, maana leo kanipigia kiremba hatari sana, hata mimi kanifunika leo. Mheshimiwa Jafo, naomba kwa ruhusa yako asalimie angalau na niambie kwenye nyumba kashahamia au bado amelala kwenye banda lile lililo.
Kwa kutumia simu za kawaida wakawa wanatumia credit nyingi, kwa kuwa simu ninayotumia ni ya kawaida. Ndugu zangu, niwashukuru sana, niwashukuru sana. Na wakati mnanipigia simu kwa simanzi, mnaongea, mnaniombea dua, na waombeni tena mnirudie kunipigia simu kwa furaha, tufurahi pamoja, na pia muendelee kuniombea dua, kwani dua ya aliyefurahi ina nafasi yake tena iliyokuwa kubwa, huenda kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala. Ndugu zanguni.
Sasa tunakwenda kumkabidhi nyumba ndugu yetu Bwana Ramadhani ambayo amepewa sadaka na Waislamu wenzake. Kwa hiyo kitendo kitakachofuata kitakuwa ni kitendo cha shekhe wetu Sheikh Nuruddin Kishki aliyedondosha machozi na kuwaomba Waislamu mbalimbali kusaidia ndugu yetu aweze kustiriwa. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala akapokea akayaona thamani ya machozi yake. Kwa hiyo shekhe wetu tunakuomba Mheshimiwa Waziri Dr. Suleiman Said Jafo,
Mheshimiwa, naomba kwa heshima taratibu mkabidhi,
Ramadhani,
Shapanda kwa juu.
kwa heshima na taadhima mkabidhi, na umwambie akitaka kuongeza mke wa pili ampeleke huko, sio hapa. Hapa ataleta ugomvi hapa.
Sheikh Kishki anamwambia Bwana Ramadhani, ukitaka kuongeza mke wa pili mpeleke
Panda juu, panda juu.
Ageukia huku.
kwingine huko, sio kwenye nyumba hii.
Ramadhani. Geukia.
Hapa ache Maka tumwambie.
Hapa ni sawa.
Mwambie ache hapa, mwache Maka tu.
Simamia vile. Hivyo hivyo, hapo sawa.
Haya, hapa abakie wa Maka hapa, huyo mwingine kamtafutie kwingine huko Nyumbigwa huko.
Usilete ugomvi hapa bwana.
Na Mama Omari ninavyomjua hataki kweli fujo ile mama. Takbir! Takbir! Sasa pako wazi hapajafungwa.
Ngoja ngoja.
Au ni waandishi
Ngoja kwanza.
watangulia wala usivue, hamna kapeto ndani.
Ngoja kwanza, ngoja. Haya, karibu Sheikh Ramadhani.
Karibu, karibu. Karibuni. Tunaingia hapa, ni sehemu ya kupikia. Hii ni jiko. Hii ni sehemu ya jiko. Hizi ni tiles zilibaki ambazo zinatakiwa ziende sehemu kwenye msikiti huko.
Okay.
Zilikuja ziada nyingine kimakosa.
Mashaallah.
Kwa hiyo hapa ni kwa ajili ya jiko na hapa ni sitting room. Hii ni sitting room ambayo ataitumia ndugu yetu Bwana Ramadhani, na hiki ni chumba. Sasa yeye atajua ataweka hapa watoto wa kike au watoto wa kiume, lakini hapa ni watoto wa kike.
Watoto wa kike hapo.
Hiyo kazi yako mwenyewe.
Na feni pia imewekwa. Kwa hiyo hiki ni chumba maalum kwa ajili ya watoto wa kike. Haya ni matunda ya machozi aliyodondosha shekhe wetu Sheikh Nuruddin Kishki hafidhahullahu wa atala Allahu baqaa.
Twende kwingine.
Tunakwenda hiki unachokiona ni choo ambacho kinaitwa ni public toilet. Hiki ni choo cha public ambacho ni cha humu humu ndani, kama kinavyoweza kuonekana hapo, kimependeza alhamdulillah. Kwa hiyo wageni wake, ndugu zake na watoto wake watatumia choo hiki.
Sheikh Muhammad, sogea bwana. Wewe pia ni sehemu kubwa sana nyumba hii.
Sheikh Muhammad ni mtu muhimu sana.
Sana kabisa.
Naam. Kwa hiyo Sheikh, hiki ni choo kama tunavyoweza kuona. Huku ni chumba ambacho ni master.
Mashaallah.
Hiki ni chumba ambacho ni master ambacho tunaamini hiki kitatumia Bwana Ramadhani, na kama unavyoona kuna feni.
Sawa, twende kaka, twende.
Kuna vitu vichache vinataka kumaliziwe kwenye swala la umeme. Kwa hiyo na hiki ni choo ambacho atakachotumia ndugu yetu, na ndani yake pana bomba ile shawa ile. Lakini pia pana ile nani Kwa ajili ya kutolea uchafu.
Habari ya kubeba ndoo tena kichwani hamna.
Bwana. Inshallah tunakwenda tunaendelea.
Jamani, tunaomba wakati tuende nani tumpishe mheshimiwa, maana tumembana sana leo.
Kweli.
Tumekuwa wengi kiasi ambacho hebu tuende kwa mheshimiwa tangulia.
Haya, pana chumba kingine.
Wacha mheshimiwa tangulia.
Hiki ni chumba namba 3.
Jamani, kiongozi kwa wapi?
Hiki ni chumba namba 3. Kama unavyoweza kuona Mheshimiwa Dr. Suleiman Jafo na shekhe wangu Sheikh Nuruddin Kishki. Hiki ni chumba namba 3 ambacho anasema hiki watakitumia watoto wa kiume. Nacho kama unavyoona kina feni, kini mukayafu yani. Kwa hiyo wakihitaji kwenda al-khala basi watakuwa ni hapo tu. Tofauti na zamani alikuwa analazimika kwenda nje, umenielewa? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu inshallah awalipe, na Mwenyezi Mungu kwa kweli kila aliyefanya juhudi zake Mwenyezi Mungu tunaamini atakuta amezidisha mara nyingi. Nafikiri twende nje ili tukafanye dua kidogo. Sasa ndugu zangu, kama mnavyoweza kuona, tulikuwa tunamkabidhi nyumba ndugu yetu Bwana Ramadhani, nyumba ambayo ni matunda na matokeo ya dua aliyoiomba Sheikh. Sheikh alianza kuomba dua kwamba ya Allah, yeyote ambaye atakayetoa chochote kumwezesha ndugu yetu akamsitiri kumtoa kwenye banda hili, basi ya Allah nakuomba mjengee pepo huko siku ya Kiyama, siku ya malipo. Alhamdulillah, Allah akapokea dua yake, na hii ndio nyumba ambayo ina zaidi ya thamani ya milioni 35. Bahati nzuri mimi ndiye ambaye nimekuwa ni msimamizi mkuu kuanzia tofali la kwanza mpaka hatua hii ambayo imefikia. Mwenyezi Mungu akulipe shekhe wangu inshallah. Wote awalipe inshallah. Twende pale shekhe kidogo, dokta aone walau hata kwa nje tu aone kwamba je, tukimpa hii nyumba akaenda siku mbili uko tayari?
Anasema ameshaona.
Acha ingie ndani.
Shekhe, hapo unapoona ni sitting room hapo. Ingawa tumesema unaisha nje, lakini hiyo ni sitting room, na huo unaoona ni mlango. Usije ukafikiri ni kuni, huo ni mlango shekhe. Kwa hiyo kwa sadaka aliyoifanya ndugu yetu, Allah akasema ngoja tukusaidie. Kwa shekhe alisimama hapa. Shekhe, naomba upate kumbukumbu ya mwisho hapa kwenye
Kwa sababu umekabidhi hii nyumba kwa ustazi wetu.
Naam.
Mimi nikitoka na hapa nitakuwa niende airport, lakini airport na kuona mbali.
Naam. Naam.
Nataka ikiwezekana baada ya salati ya dhuhuri hapa tumalize, nende nikakabidhi nyumba leo hii kabla sijapanda ndege na kusafiri.
Allah
Allahu Akbar.
Kama ratiba yako itakuruhusu.
Inshallah.
Allah
Nitoke Sheikh Kishki, Sheikh Othman, Sheikh Haruna na wengine ambao wataona inafaa, nende nikawakabidhi funguo za nyumba hiyo leo hii kabla jua lijazama.
na Allah Allahu Akbar.
Inshallah. Haya,
Takbir. Shekhe, unatia neno?
na mimi nimeafiki.
Inshallah tunarudi kwenye
Natoka hapa moja kwa moja.
Ndio. Twende fasta tumalize, au sio?
jamani, tunamaliza.
Malize huko.